Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na utaratibu wetu ambao mashehe zetu wametusisitiza na kutuhimiza kwamba mwezi kama huu tutumie zaidi kukumbushana yaliyokuja katika kitabu chetu kitukufu Al-Karim. Tupo katika sura yetu Ankabut. Jana tulijaliwa kueleza namna au hikma za kuwa sura yetu hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka au ameitaja baada ya suratul Qasas, kwa yale ambayo yalikuwa imepelekea kufanya hivyo, na tukajaliwa pia kusema chochote kwa maana ya ijmal, kuelezana nini makusudio ya Bismillahir Rahmanir Rahim, na pia kuingia katika hurufi almuqatta'a ya sura yetu hii ya Ankabut na kutafsiriana aya moja au mbili. Katika kuingia ndani yake sura kama hii tunapata maudhu, yani mada, nazo hakuna budi katika namna ya kutaka tuifahamu sura yetu hii kuzibainisha kabla hatujaingia ndani, kisha kidogo kidogo tukaona kwamba tutakuwa tukielezana na kujua kwamba sasa kipengele kile tulichokuwepo ndio mada hii. Kama jana tulikuwa tumeanza na mada ya ikhtibaru nas, kupewa mitihani watu, kujaribiwa watu. Lakini sura nzima wanachuoni huigawanya, ina maudhui mbalimbali, ina topics mbalimbali. Kwa aya ya kwanza mpaka 7 kwa sura yetu hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea mitihani ya watu wanavyojaribiwa watu, kwamba watu wajue katika maisha haya tunayoishi hapa duniani kuna majaribio, kuna mitihani, kuna mambo mbalimbali yatatupata. Kwa kitabu chetu kitukufu kimekuja kutubainishia hilo. Na hiyo mitihani inakuja katika nini na kwa sababu yake ni ipi? Ni kwa sababu wajulikane wale ambao waliokuwa wa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokuwa wa kweli katika kutekelezaji, waliokuwa wa kweli katika kusimama na lengo na kusudio la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada ya pili, sura yetu hii itataja mambo ya wasia. Mwenyezi Mungu pia ametaja wasia. Mwanadamu katika wasia ni kitu ambacho anatakiwa afungamane nacho kama kimepatikana. Sio kwa Mwenyezi Mungu anatuhusia watu wa kiimani tuishi vipi, nini kubwa la kulifanya katika hii dunia yetu pate kufanikiwa. Hiyo ni maudhui ya pili au topic ya pili. Maudhui ya tatu katika sura yetu hii, hapa Mwenyezi Mungu akituwafikia mpaka mwishowe kuimaliza, hapo tena unakuja kuelezwa utume wa Nabii Nuh, naye alikuwaje Nabii Nuh katika utume wake, alipata nini na natija ilikuwa kitu gani. Hapo itasemwa takriban kwa aya zisizopungua 9, kuanzia aya zisipokuwa aya 2, aya 14 na aya 15. Zile tulikuwa tumepita maudhui ya wasia ni aya zilizopungua 5, maana kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 13. Mwenyezi Mungu atakuwa anaelezea wasia kwa watu wenye imani, anawahusia watu wenye imani nini wafanye. Maudhui ya tatu ndio hii kwamba ujumbe wa Nabii Nuh nao ulikuwaje kwa aya 2. Kisha maudhui ya 4 au topic yetu ya 4, dawa ya Nabii Allah Ibrahim. Tutaona hapo nayo kwa aya takriban zisizopungua 7, kuanzia aya 16 mpaka aya 23. Tunaona Nabii Ibrahim na yeye alijitahidi vipi katika kueneza dawa, maneno ya Mwenyezi Mungu.
Topiki ya tano ambayo ni maudhui ya tano katika sura yetu hii tutakayosoma ni ule msimamo sasa wa Nabii Allah Ibrahim na watu wake, ambao watu wa Nabii Ibrahim walikuwa na msimamo gani mpaka Nabii Ibrahim akabidi apewe miujiza mbalimbali na uzito mbalimbali. Pia tutaiona katika sura yetu hii ambayo takriban ni aya zisizopungua tatu, kuanzia aya 24 mpaka aya 27. Maudhui ya sita, kisa cha Nabii Lut. Tunaona Lut naye alikuwaje ndani ya Ankabuti kupata mazingatio ya umma huu, na hapo pia nayo kutakuwa kwa aya takriban mbili. Kisha maudhui ya saba, kisa cha watu wa Madian, watu wa Ad, watu wa Thamud na watu wa Firaun pia, kwa aya 4, aya 36 mpaka aya 40 tutaona wameelezewa hali zao, kujikumbusha na makusudio mbalimbali yaliyotakiwa. Maudhui yetu ya nane, hali ya wenye kuabudu masanamu nayo iko vipi, kwa aya 3 kuanzia aya 41 mpaka 43 Mwenyezi Mungu anatuelezea hali yao ilikuwa vipi wakati walimwacha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Aya 9 Mwenyezi Mungu anatuonyesha ukubwa wa kuumba kwake. Maudhui haya yatatupelekea kwamba tufahamu ukubwa wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake katika maumbile, akiumba ulimwengu na kuweka sheria zake za maumbile. Na hapo kwa aya mbili tu, na ndio mara nyingi katika Mwenyezi Mungu ukubwa wake unajulikana. Hata akitaka kuelezea kwa maana ya ukunjufu, hatuwezi kufikia kumfahamu Mwenyezi Mungu utukufu wake, na hatuwezi kumfahamu Mwenyezi Mungu ukubwa wake, bali ni ile takribul fahm. Tunaweza kutaja kwa aya mbili ndani ya sura kama hii kuweza kujua ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui ya 10 au mada ya 10 katika sura yetu hii, namna ya kujadiliana na watu ambao sikuwa katika imani yako, ahlul kitab. Namna gani Mwenyezi Mungu anatufundisha tulinganiane katika kuleta tija. Kuna majadiliano mengine hayaleti tija, inakuwa ni kuamsha hisia za watu, shari, ugomvi. Kwa hiyo hapa tutapata mafunzo namna gani ya kuweza kujadiliana na mtu ambaye haupo katika msimamo wako, haupo katika imani yako. Maudhui ya 11 au topic ya 11 katika sura hii ni madai ya kuonyesha kushindwa kwa washirikina na wafuasi wao. Mwenyezi Mungu atatuelezea hapo nayo kwa aya chache, aya 50 mpaka 55, atatuelezea namna gani walivyokuwa wakidai na kuonyesha kwamba wao wameshindwa, dawa ya Mwenyezi Mungu iko juu na hali ya kuwa wao wanahasirika. Maudhui ya 12 au topic yetu ya 12 tutaona kwamba kuhama, inapolazimika muumini ahame, atahama kwa namna ile inavyotakiwa katika Uislamu. Ukiwa umeshindwa sehemu yako kusimamisha jambo la dini, kusimamisha maisha, unatakiwa uhame. Pia sura yetu hii imetuwekea na maudhui ya 13 au topiki ya 13 ni kule kukiri kwa washirikina kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Basi ujeuri na ibilisi kuwavaa wanafanya kinyume, akili zao na moyo wao unakubali kwa Mwenyezi Mungu yupo, lakini lazima waende kinyume. Kama tunavyoona wenzetu wanakubali Mwenyezi Mungu yupo, lakini wanakubali namna ya utatu, ambayo hili ni jambo linaenda kinyume na tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Topiki ya mwisho katika sura yetu hii itatuelezea hali ya dunia na maisha. Hali ya dunia na maisha yalivyo kwa mtu ambaye hayupo katika msimamo, hayupo katika kushukuru, hayupo katika kufuatisha itikadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowekea viumbe wake, yani maisha ya kafiri ndani ya hii dunia na vilivyomo. Utaona kwamba sura mzima imeenea mambo ambayo ikiwa mtu utasoma kwa mazingatio, basi hali yako ishabadilika. Hali yako ishabadilika kutoka katika mapungufu kwenda kwenye makamilifu, kutoka katika uchache kwenda katika wingi, kutoka katika hali ngumu kwenda hali nyepesi, kutoka hali duni kwenda hali bora, kwa kusoma, kwa kuzingatia. Lakini mushkila unakuja, Qur'ani yetu siku zote tunaisoma kwa njia ya thawabu tu, hatuisomi Kwa njia ya kutunufaisha, kwa maana kutubadilisha hali zetu, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia kullu harfa ashara, kwamba kila herufi moja ni unapata thawabu 10, ili kwa kutusongeza sisi, kutuhimiza sisi tuweze kukisoma hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu ili tufikie lengo ambalo lilikuwa limekusudiwa nayo nini? Ni kutendea kazi yale yaliyokuja katika Qur'ani. Watu kama hatutendi, hakuna mabadiliko yatakayokuja. Iwe mujarrad tu wa kusoma, mujarrad tu wa kujua, basi hakuna kutenda, hakuna kitachotokea katika mabadiliko. Kwa hiyo na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atuafikie kwa sura hii tukiwa tumekumbushana tuyafanyie kazi, tuende katika mabadiliko, kwa sababu huu ni mwezi wa mabadiliko. Hali yako iliyokuwa umeingia nayo katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani isibaki ile ile mpaka mwezi unamalizika na unatoka, bali ipande na iwe juu, ibadilike kutoka katika hali ya chini kwenda juu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Mwenyezi Mungu kaanza kutueleza katika surati hii baada ya bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu a'lam bimuradihi. Tukasema jana hii imekuja kama tulivyotangulia kusema kama sura nyingine huko kwamba makusudio makubwa hapa ni nini? Ni tambihi wal hikmatu fi bid'ati biha, yani hizi herufi zinaanza katika sura ni makusudio kutanabahishana kwamba kinachokuja ni kitu adhim, kinachokuja ni kitu ukizingatie. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama inavyojulikana, yeye daima katika yaqdan, huwa yaqid, kama kwamba kana sallallahu alaihi wasallam yaqdhu aljanan, alikuwa yeye moyo wake saa zote uko katika kukumbuka, sio moyo wake ghafil, lakini fahuwa insan, yeye ni mwanadamu, kad yashghuluhu shaghil, huenda akamshughulisha kitu chochote cha kumshughulisha, akawa kwamba ameshughulishwa na lile na kushughulika na jambo lingine. Ndio Mwenyezi Mungu akampa maagizo haya kwa kumtanabahisha kwanza, ikawa kwamba fahasuna min alhakimi alkhabir an yuqaddima ala almaqsudi hurufan min kal munabbihati, atanguliza hizi herufi kama ni kitu cha kutanabahisha kwamba jambo linalokuja ni jambo la kuzingatiwa sana. Na inasibiti sura nyingi sana inapotajwa Qur'ani, isipokuwa ni sura tatu katika sura zote za herufi zile, inapotajwa kitabu au inapotajwa Qur'ani, lazima Mwenyezi Mungu aitangulize tambihi kama kutuzindua kwamba hii Qur'ani, hichi kitabu ndio mafanikio yetu. Utaona sehemu mbalimbali Mwenyezi Mungu ameanza akisema alif lam mim, utaona dhalika alkitab, alif lam mim tanzilul kitab, alif lam mim sad kitabun unzila ilayka, yasin wal Qur'an, sad wal Qur'an, qaf wal Qur'an. Maeneo sita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Hamim tanzilul kitab, maeneo sita isipokuwa maeneo matatu tu Mwenyezi Mungu hajaanza kwa kusema nini? Kwa kusema kitabu, akaleta mutlaq wa zile herufi kama vile bidayatu surati Maryam amesema kaf ha ya ain sad dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria ila akhir. Kisha katika surati pia hii ambayo tulikuwa nayo sisi hapa, surati Ankabut, pia Mwenyezi Mungu akaanza kwa herufi lakini hakuitaja Qur'an, alif lam mim ahasiba nnasu, kuonyesha kwamba haya yote ni mazingatio tu. Na mwisho akaja katika surati Rum, alif lam mim ghulibatir Rum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaeleza kitu ambacho tunatakiwa sisi tukishike kwa ukaribu zaidi, kwa mazingatio sana, alikitanguliza hizi herufi kama kututanabaisha sisi waumini, sisi Waislamu, kitabu chetu kina mambo makubwa. Sasa kama hili jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutanabaisha katika sura yetu hii ya Ankabut ni jambo kubwa sana. Mara nyingine mtu mpaka anatokea kwamba akaacha ile imani yake kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mitihani anayopata. Ndio Mwenyezi Mungu akaanza kutuambia alif lam mim ahasiba nnasu an yutraku au yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani watu, je, Wanadhani watu an yutraku, waachwe tu, an yaqulu, kwa kuwa wanasema amanna, tumeamini, wa hum la yuftanu, na ilhali wao wasijaribiwe. Mwenyezi Mungu atuuliza, na kama tulivyosema kilugha hapa ni istifhamu inkari, ya kukanusha, ya kuonyesha kwamba haiwezekani wewe ukawa una imani usijaribiwe, kwa maana kwamba kila aliyekuwa muumini atajaribiwa, atapewa mitihani mbalimbali, atapewa uzito mbalimbali. Walaqad fatanna alladhina min qablikum, na hakika tuliwapa majaribio, na hakika tuliwatahini, tuliwapa mitihani mbalimbali. Alladhina, wale ambao min qablikum, walikuwa kabla yenu nyinyi, walikuwa kabla yenu nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaribu wengi huko nyuma. Amemjaribu Nabii Allah Musa kwa Firaun, amemjaribu Nabii Isa kwa wanafunzi wake, kwa watu wake, amewajaribu mitume kwa wakati mbalimbali na kaumu mbalimbali kwa kupata mazingatio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatupa khitabu ambayo tujue kwamba mtu akibeba iman lazima apate mitihani. Mtu akibeba shani ya Uislamu lazima awe katika misukosuko ili tu ajulikane ni mkweli au ana maslahi kwenye lile jambo. Wale wenye maslahi watajulikana, ndio watalipwa hapa hapa, kwa sababu watakuwa wanafanya mambo kwa maslahi yao. Anafanya mambo aonekane, afanya ajulikane kwamba yeye labda ana ilmu, kwamba yeye ana mali, kwamba yeye ana kadha wa kadha, lakini hafanyi lillah. Hao wote watapewa hapa hapa, huku wakienda watakuwa habaa manthur. Basi ikiwa kwamba tumewajaribu hao waliopita na hao waliotangulia, Mwenyezi Mungu anasema fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, basi atawatambulisheni, atawadhihirishieni. Ilmu ya hapa ni idhhar, kwa Mwenyezi Mungu atawadhihirishieni wale ambao sadaqu, wamekuwa wakweli kwenye imani yao. Alladhina sadaqu, wale ambao wamekuwa wakweli kwenye mambo walioagizwa na Mwenyezi Mungu kuyafanya. Hawafanyi kwa ajili ya maslahi mengine, bali wanafanya lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Wala ya'lamanna alkadhibina, na hivyo hivyo pia Mwenyezi Mungu atawatambulisheni na kujulisheni na kukudhihirishieni wale waliokuwa waongo katika imani yao, wale waliokuwa waongo katika majambo waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa aya hizi nne akahitimisha kwa kusema am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'ati an yasbiquna, hivi wanadhani wale ambao wanaotenda maovu, wanaotenda maasi, wanaotenda mabaya, sayiati, an yasbiquna, watatushinda. Kwa maana kwamba wanaona wakifanya mambo ya maasi, mambo mabaya, kwa wanafaulu, kwa wale kufanya kwa ubaya wanafanikiwa kwa kule ubaya, kwamba wao ndio wametushinda, ndio kwamba wako katika usahihi, ndio wapo katika ubora. Kama vile mara nyingine sisi tunajipa usahali wa kutokaa kimsingi wa kiucha Mungu. Kwa sababu ya nini? Mtu anafanikiwa mambo yake, ana dhulmu, anafanya dhulma anafanikiwa, anazini anafanikiwa, anasema uongo kwa kufitinisha watu anafanikiwa. Basi anaona hauna lolote, jambo ni zuri, jambo hili ni sawa, au mengine ya kudanganyana. Kama yule mmoja alisema kwamba hii mambo ya dini dini, mambo ya imani imani ni kama mvinyo wa watu wa maskini. Yaani mtu akiwa hana hali nzuri ndio akimbilie kimbilie kwenye dini au akimbilie kimbilie kwenye imani, lakini mtu ambaye mwenye hali nzuri aspendi anavyotaka mwenye muda wake. Sasa huu ni msiba ambao uliomfanya aende ajione, kwa sababu kile anachokifanya anafaulu. Kama leo sayansi inavyotudanganya leo, tunafikia sasa mahala maumbile ya Mwenyezi Mungu hatuyataki, tunajibadilisha sisi wenyewe kwa kuona kwamba Mbona tunafanya na tunakuwa tu wazuri vizuri, mtu katoka jinsia hii kana jinsia nyingine, ama anaishi maisha yake hakuna chochote. Basi Mwenyezi Mungu anauliza swali kama hilo, kukuonyesha kwamba nyinyi kufanya hivyo hamshindi chochote. Ahasiba alladhina ya'maluna sayyiati, hivyo wakidhani wale ambao wanaofanya sayiati, mambo maovu, ayasbiquna, kwamba wametushinda. Kiukweli na kiuhalisia hawajatushinda bwana. Saa ma yahkumun, hukumu mbaya hiyo wanayo hukumu. Saa ma yahkumun ni hukumu mbaya hiyo wanaofanyaje, wanayohukumu. Ni dhana mbaya ambayo wanaojiwekea kwamba wao wamemshinda Mwenyezi Mungu, wao wamefanikiwa, kwamba hii mambo ya imani vitu ambavyo watu wa maskini ndio wanafaa. Na mentality hiyo ndio imejengwa. Kila ukishika dini yako ndio wewe wafaa kudharauliwa kwa sababu huna kitu. Kila ukishika dini yako ndio wewe wafaa uwe mnyonge mnyonge kwa sababu hutaki kujituma. Ndio mentality imekuwa kwamba watu wote wa dini wanataka wakae kinyonge nyonge. Tena kukuambia kwamba hii dunia bwana sio yetu bwana. Dunia sisi bwana hii tunapita tu. Sah, dunia sio yetu, tunapita. Inna la ibada mfutu refu wanajua kwamba dunia hii ni kupita tu, lakini sasa Mtume mwenyewe ndio ametuelekeza kwamba dunia mazraatul akhirah, hapa ndio shamba la huko kuvuna. Sasa natakiwa upande mazao ambayo yatakufanya wewe ukavune kwa wepesi, na hayo mazao kila eneo. Ndio maana tunaposema kwamba Qur'ani yetu tuisome kwa mfumo sasa wa kufanyaje, wa kuielewa. Si mbaya mtu ukajiwekea namna tatu za usomaji wa Qur'an. Kajiwekea usomaji wa thawabu ndio wa khitma, kama tunavyohimizwa kusoma Qur'ani juzu ya kwanza mpaka ya mwisho, huo pia ni usomaji. Ukajiwekea usomaji wa pili wa kufahamu sasa ile Qur'ani uweze kuifahamu. Si tusubiri tu kwa mpaka mwezi wa Ramadhani hivi akae mmoja wetu atukumbushe tufasirie. Wewe mwenyewe kama wewe, alhamdulillah, sasa hivi, zamani utasema ni ugumu kupata tafsiri ya Qur'an. Sasa hivi alhamdulillah tarjuma nyingi zimefanywa, walau kwa uchache utakuwa unajua ujumbe huu Mwenyezi Mungu alionipa unataka nini ni ufanyie kazi. So Mtume akatwambia tukitaka tupate ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu tusome Qur'ani. Tukiwa tunataka kumueleza haja zetu Mwenyezi Mungu tuingie katika swala. Sasa unasoma Qur'ani haujui nini nataka uongozeke upate ule ujumbe, itakusaidia vipi? Kwa nataka upange nao sasa usomaji wa kufahamu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiambia, hichi ndio kitabu changu mimi, ndio tunasema ndio desturi yangu mimi hii, ndio katiba yangu hii katika maisha, kwamba nisiende kinyume na hii. Sasa lazima ufahamu kilichoandikwa ndani ni nini katika Qur'an. Unajiwekea nao ni mfumo wa kusoma Qur'an ambayo ndio bora zaidi, ndio bora zaidi, kwamba Mtume SAW akasema mwenye kusoma Qur'ani chache pamoja na kuifahamu, huyo ni bora zaidi kuwa anasoma Qur'ani nyingi bila kuifahamu, kwa sababu lengo kubwa ni watu kuifahamu Qur'ani, ipatikane natija iliyokusudiwa na Qur'ani, na nini kufanyia kazi. Kisha unaweka usomaji wa Qur'ani sasa wa kutenda, unaanza kutendea kazi ile Qur'ani. Mwenyezi Mungu anakuambia Alif Lam Mim dhalika kitabu la raiba fihi. Kweli mimi sina shaka kwenye kitabu changu au nina shaka? Nikiambiwa na Qur'ani kwamba ninatekeleza au bado nina mashaka mashaka, Qur'ani inaniambia nisichengenye, Qur'ani inaniambia nisidhulumu, Qur'ani inaniambia nisifanye ubaya, Qur'ani inaniambia niondoe dhila, Qur'ani inaniambia niwaombee watu ambao wana mapungufu. Je, mimi nafanyia kazi? Unaanza kuweka ule usomaji wako wa kufanyia kazi aya moja wala nyingine, unahakikisha hili nalifanyia kazi, hili nalifanyia kazi. Mmoja katika wanachuoni wakubwa sana karne zaidi ya 400 huko alisema kwamba sidhani kama kuna sunna yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoiweka alafu mimi sijawafikiwa kuitekeleza, kwa sababu walikuwa na tabia hii ya kutendea kazi yale ambayo wanajikuta, wanajifunza, wanayaona, wanayasoma. Lakini sisi tumekuwa watu ni wa kusoma tu, ndio maana hali zetu kubadilika inakuwa ugumu. Kwa hiyo natakiwa Qur'ani tuisome kwa sura ya kuifahamu. Kwa hiyo sasa kama tuifahamu, ndio matokeo haya sasa wanahukumu vile wanavyotaka wao.
Hiyo ilikuwa ni maelezo ya Qur'an al-Karim kiujumla. Kwenye kuchambua tunapata faida nyingi sana kuzichambua aya kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuelezea kwamba sisi ni watu wa kujaribiwa, na Qur'an yenyewe ndio ikatuashiria hivyo kwamba lazima sisi tuwe katika majaribio kama ilivyokuwa wamejaribiwa wenzetu huko. Katika aya nyingine ambayo ni Sura Tauba, Mwenyezi anasema am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, hivi mnadhania tu nyinyi mtaachwa hivi hivi na Mwenyezi Mungu hajawatambulisha wale ambao jahadu minkum, waliojipinda miongoni mwenu nyinyi. Hajakujulisheni watu gani waliojipinda, kuanzia mitume, masahaba na tabiina na watu wema waliojipinda. Wa ya'lamu as-sabirin, na hajawatambulisheni wenye kusubiri ni kina nani. Unafikiri tu kwamba ni hivi hivi tu nyie mtaachwa kwa sababu mmeamini? La, hamtoachwa hivi hivi tu. Kwa hiyo makusudio hapa kwa ufupi kabisa katika aya yetu hii Mwenyezi Mungu anatuambia ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun, hivi wanadhania watu waachwe tu kwa kuwa wanasema tumeamini na ili hali wao hawajaribiwi, wao hawapewi mitihani. Kiufupi kabisa kwamba inatakiwa kwamba watu wasiwe na dhana ya kwamba kwa sifa ya imani yake anatakiwa aishi kwa raha. Na kinatokezea kwa si hali zetu tunajizungumza, mimi na nini bwana, mimi kila siku mimi tu bwana, mitihani kadha kadha.